Yes, naamini bado upo nami, naamini bado tuko pamoja na kuweza kupeana hizi update za mtaalamu Mandai kuhusiana na swala zima la mambo mazima ya tiba lishe, mambo ya kiafya haya. Dondoo hizi. Anasema mchicha ni mboga na tiba. Mchicha ni mboga na tiba. Hii bila shaka watu wengi wanafahamu sana mchicha ukoje, lakini tusikilize kipi ambacho mtaalamu Mandai amekiandika. Kwa kawaida mchicha ni moja ya mboga za majani zilizo maarufu hapa nchini kwa kuwa inapatikana kwa urahisi katika maeneo mengi. Pamoja na faida nyingine kwa mwili wa binadamu, mchicha pia ni tiba ya maradhi mengi. Unasafisha njia ya mkojo, unaondoa maradhi ya tezi la shingo, unasafisha damu, unaondoa maumivu ya mgongo, kuharisha, kuhara damu, unatibu matatizo ya ukikojozi, unaongeza damu, unatibu minyoo, maumivu ya mwili na maumivu ya mgongo. Anasema mchicha unaweza kutumia kwa tiba. Chemsha maji lita 1.5, 9 kilo moja ya mchicha, acha ukae dakika 5, kisha kunywa kikombe kimoja. Tumia yote siku moja, usilale. Namna ya kuandaa mchicha kama tiba ya tezi la shingo: chuma kiasi kidogo cha mchicha, ponda na funga shingoni eneo lenye tezi, kisha unapolala muda wa siku 5. Lakini pia mchicha kama tiba ya mgongo, cha kufanya ponda kiasi kidogo cha mchicha, pasha moto, kisha ufunge mahali panapouma, lala nao, joto lake lenye maji linaondoa maumivu yote. Fanya hivyo kila siku jioni muda wa siku 5, huku kila siku ukiuandaa mpya. Kama una tatizo lolote la kiafya tofauti na hilo, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Ukifika hapa utapata tiba zetu. Tunamjali mgonjwa yote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana, au piga namba 0745 900 600, uongee na mtaalamu moja kwa moja, ama pia unaweza kuandika barua pepe drmandai@gmail.com au tembelea TV ya Dr. Mandai inayopatikana YouTube. Mimi ni Bakari Suya, asante kuendelea kuwa nasi, nikutakie wakati.